Kardinali Rugambwa, Mheshimiwa Makamu wa Baba Askofu Mkuu Padre Faustin Rwechungura, waheshimiwa mapadre wote, waheshimiwa watawa, Mheshimiwa mwakilishi wa mama mkuu wa shirika la Providence Sisters for Abandoned Children, Sister Teresa, Mheshimiwa Mama Nicoleta mfadhili wetu na mwakilishi wa shirika la Agata Simerada kutoka Italia, Mheshimiwa Escadon mwakilishi wa shirika la Solidarité Corporazione kutoka Italia, waheshimiwa viongozi wa halmashauri walei parokia na vile vile kamati maalum ya maandalizi ya sherehe na waamini wote, wageni waalikwa na ndugu wote wenye mapenzi mema mliopo hapa, bila kusahau uwepo wa kwaya toka jimbo la Kisii nchini Kenya. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, neno langu kubwa kwenu ni shukrani. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai na kuniongoza katika safari hapa duniani na kunichagua pasipo mastahili yangu kuwa miongoni mwa wahudumu wa kanisa katika daraja la upadre, na ambapo leo nafanya jubilei ya miaka 25 ya upadre. Kwa Mungu nasema asante sana. Na kwa namna ya pekee namshukuru sana Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa kwa kufika kushiriki nami ninapomshukuru Mungu kwa jubilei hii. Ombi langu kwake ni kuendelea kutulea sisi mapadre wake na kututia moyo anapoungana nasi katika maadhimisho kama haya pindi ratiba yake inaporuhusu. Asante sana Mwadhama kwa kuja kwako na sherehe hii umeipa uzito. Mimi nimepitia katika mikono ya maaskofu, sasa huyu ni wanne. Aliyenipokea katika jimbo hili ni hayati Askofu Mkuu Marco Mihayo, aliyenilea katika seminari ya Itaga kama Gambera, wakati huo alikuwa Ruzoka, ambaye baadaye amekuwa askofu wa jimbo la Kigoma baadaye hapa. Aliyenipadrisha ni Mhashamu Mario Mgurunde ambaye ni hayati. Sasa niko mikononi mwa Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa. Hii sio safari fupi, ni safari ndefu. Na wote hao nawashukuru kwa namna ya pekee. Nipende kuwashukuru mapadre wenzangu, kaka zangu mapadri na wadogo zangu katika daraja ya upadre, kutokana na ushauri wenu, faraja mbalimbali, utani na kadhalika, napata nguvu ya kuendelea kusonga mbele nikiwa mwenye furaha na amani kubwa. Asanteni sana waheshimiwa mapadre na kuja kuniombea. Nawashukuru wazazi wangu ambao walinizaa, kunilea na kuniongoza katika safari yangu ya wito. Bahati mbaya leo hawako nasi kutokana na changamoto ya afya, na baba yangu pamoja na umri wake hajui alizaliwa lini, lakini nikipiga mahesabu mimi na miaka 59, alafu ni watatu kuzaliwa, alafu niliambiwa kwamba alioa kwa kuchelewa. Kumbe nadhani yuko mahali fulani miaka 80 kwenda juu. Sambamba na wazazi wangu, na washukuru ndugu zangu ambao wengi mmefika hapa. Asanteni sana watawa kwa kuendelea kuniombea na misaada yenu ya hali na mali katika safari yangu ya miaka 25 ya upadre. Upendo wenu kila tunapokutana umenitia nguvu daima. Katika hili nashukuru kwa namna ya pekee watawa wa parokia ya Cheyo kutoka katika mashirika matatu tofauti, Providence Sisters, masista wa Maria Mtakatifu, Maria Mama wa Afrika na Waterezina, kwa kufanya kazi pamoja kwa ushirikiano mkubwa. Asanteni sana. Ninawashukuru wafadhili wa shule yetu ya Matumaini wakiongozwa na shirika la Providence na Mama Nicoleta Ferrari kwa misaada yao ambayo imewezesha parokia ya Cheyo kushirikiana na serikali kutoa huduma ya elimu kwa watoto wetu. Nasema asante sana. Nawashukuru viongozi wa kamati tendaji ya parokia na viongozi wa halmashauri walei, kamati maalum iliyoundwa kwa ajili ya sherehe hii na viongozi wa vyama vya kitume kwa ushirikiano wenu mkubwa katika uchungaji wangu kwa takriban miaka 20 katika eneo hili la Cheyo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nawashukuru wageni wote waliotufikia. Nimeguswa na upendo wenu kwa kukubali kuacha kazi zenu nyingi, lakini mkaja kushiriki nami zaidi kwa kuniombea ili niendelee kutekeleza shughuli za kichungaji ninapoelekea safari nyingine baada ya miaka 25 ya upadre. Na imani hiyo safari ya changamoto ya kiafya na mambo kama hayo. Padre ameniambia nifanye mazoezi nini, imenigusa kwa sababu ni mara chache sana naweza nikavaa hata tracksuit, lakini nikaendelea kukaa chumbani mpaka mwisho wa mazoezi. Tuombeane tu. Nashukuru sana ndugu zetu Wakatoliki wenzetu kutoka jimbo la Kisii nchini Kenya. Hebu naomba msimame. Kutoka Kisii Kenya, naomba msimame mwapungie mkono. Wamekuja kushiriki nami katika furaha hii. Niliwapataje nitawaambia huko mbele ya safari. Na Mungu awabariki sana kwa kufunga safari ndefu na kuja katika maeneo haya. Mwisho niombe radhi pale nilipowakwaza waamini wa Cheyo, kwani miaka 20 ya kufanya kazi pamoja haikuwa rahisi. Hakika niwakosea, nanyi vile vile mlinikosea mahali fulani. Sasa tuanze upya tukiwa tumesameheana. Padre Tunde amesema kwamba ni pamoja na kuomba kwa mama sio vizuri, hii liko mikononi mwa askofu mwadhama. Ni miaka ya kutosha nadhani. Yeye siku atakaponiambia mzee, hebu ondoka, nimeshakuwa tayari. Sio kwamba nimekosana na watu, lakini kwa ajili ya utume sehemu nyingine. Si kwamba naomba, ni maamuzi yake. Niwatakie maisha mema na safari njema mnaporudi nyumbani kwenu. Tumsifu Yesu Kristo.